By honoring Jesus Christ.
Nataka kwanza nianze kwa kumheshimu Bwana Yesu Kristo.
So I wonder if you know this song, you can sing with me.
Nataka niimbe wimbo na nitaona kama mtaweza kuimba pamoja nami.
Wewe ni Yahweh, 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 Alpha na Omega. Wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, Alpha na Omega. Jesus. Chapter 3.
Nataka nisome Waefeso sura ya 3.
And I believe today that this is going to stir your faith.
Na ninaamini leo kwamba inakwenda kutibua imani yako.
And the Lord is going to impart to you
Na Mungu anakwenda kukuvika
the gift of faith.
kipawa cha imani.
To believe Him for more.
Kumwamini kwa ajili ya zaidi.
To believe Him for more than you could ask.
Kumwamini kwa zaidi ya yale unaweza kuomba.
More than you could think.
Na zaidi ya unaweza kuwaza.
And more than you could imagine.
Na zaidi ya unaweza ukafikiri.
And then I want to share with you
Alafu pia nataka kushirikisha
how I know this is true today.
ninajuaje kwamba hii ni kweli leo.
Amen. And so it says, it's a very short verse.
Amen. Inasema, na ni mstari mfupi sana.
In Ephesians chapter 3, verse 20.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
It says, now unto Him
Nasema basi atukuzwe yeye
who is able to do
awezaye kufanya
exceedingly and abundantly above all that we could ask or think,
mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
according to the power that works in us.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen.
Amen.
I'm sure many of you know
Nina uhakika wengi wenu mnajua
that we are in a spiritual war,
kwamba tuko katika vita ya kiroho
and that the kingdom of darkness and the kingdom of Jesus Christ are battling in the heavens.
na kwamba ufalme wa giza na ufalme wa Yesu Kristo vinapigana vita mbinguni.
But I want to share today,
Lakini ninachotaka kukushirikisha leo, nina habari njema kwako.
I have very good news for you. You see, God is able to do
Unaona, Mungu anaweza kufanya
more than you could ask, think, or imagine,
zaidi ya yale unaweza kuomba, kufikiri ama kudhani,
according to the power that works in you.
kulingana na nguvu inayotenda kazi ndani yako.
And so I was reading this scripture
Kwa hiyo nilikuwa nasoma hili andiko nilipokuwa Dodoma,
when I was in Dodoma. And every day we were preaching.
na kila siku tungehubiri, tungeenda sokoni,
We were going to the marketplaces and preaching the simple gospel.
tungehubiri ya Injili, alafu tungeenda kwenye mashule na tungehubiri Injili.
We were going to the shules, the schools, and we were preaching the gospel. And one night I was reading this scripture,
Na siku moja nilipokuwa nikisoma ile andiko, na leo Afrika nikajiambia,
and I said to myself, what made Apostle Paul write such a bold statement?
nini kilimfanya Mtume Paulo aandike kauli kama hiyo?
Is my God really able to do more than I could ask?
Kwamba ni kweli Mungu anaweza kufanya zaidi anachoweza kuomba, zaidi anachoweza kufikiri,
More than I could think? And more than I could even imagine.
na zaidi hata anavyoweza kuwaza.
And I felt the Lord speak to me.
Alafu nikasikia Mungu akisema nami,
And He said, turn to Acts chapter 19.
akasema fungua Matendo ya Mitume sura ya 19.
And so I went there.
Alafu nikaenda pale,
And in Acts chapter 19,
na katika Matendo ya Mitume 19 unaona Mtume Paulo
you see, the Apostle Paul is in the city of Ephesus.
yuko kwenye mji wa Efeso.
And I believe as we read this today,
Na ninaamini tunaposoma haya leo
this is actually a prophetic declaration for Kigamboni.
kwamba ni tamko ama ukiri wa kiimani.
I want us to grab a hold of this story
Ninataka tuishike hii habari
and believe it for Kigamboni.
alafu tuiamini kama kimo.
To believe it for this church
Tuamini kwa ajili ya hili kanisa la Kigamboni na kanisa la Kigamboni.
and the church of Kigamboni. And so in Acts chapter 19,
Matendo ya Mitume 19
it is the story of Paul in Ephesus.
ni habari ya Paulo akiwa Efeso.
And I'm going to read from verse 8.
Na nitasoma kuanzia mstari wa 8.
It says, and he went into the synagogue
Nasema akaingia ndani ya sinagogi,
and he spoke boldly for 3 months,
akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3,
reasoning and persuading concerning the kingdom of God.
akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
But when some of their hearts were hardened and they did not believe, but spoke evil of the way before the multitude,
Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano.
he departed and withdrew with the disciples,
Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi.
reasoning daily in the school of Tyrannus.
Akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano.
And this continued for 2 months, 2 years,
Na hii mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2.
so that all who dwelt in Asia heard the word of the Lord Jesus Christ,
Hata wote waliokuwa Asia wakalisikia neno la Bwana,
both Jews and Greeks.
Wayahudi kwa Wayunani.
Now God worked unusual miracles by the hands of Paul,
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
so that even the handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick,
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
and the diseases left them,
Magonjwa yao yakawaondokea.
and the evil spirits went out of them.
Pepo wachafu wakawatoka.
And we'll finish there for now. You see,
Unaona?
I was thinking, what made Paul write such a statement,
Nilikuwa nafikiria nini kilimfanya Paulo aandike hiyo kauli
which he wrote to the church in Ephesus?
ambayo ilipelekwa kwenye kanisa la Efeso.
And you see, if we go to the story of the church of Ephesus,
Unaona, tunapokwenda kwenye historia ya kanisa la Efeso,
God did something incredible in Ephesus.
Mungu alifanya kitu cha ajabu.
You see, Paul, he went city to city, and it said that he reasoned with the people.
Unaona, Paulo alienda mji kwa mji, na wakati fulani alihojiana na watu,
And I was wondering, what was he reasoning about?
na nilikuwa najiuliza alikuwa akihojiana nao mambo gani?
What was he preaching?
Alikuwa akihubiri nini?
What was he teaching?
Alikuwa akifundisha nini?
Well, I tell you today, friends, I know what he was preaching.
Lakini nataka niwaambie leo rafiki zangu, najua alichokuwa akihubiri.
He says in Romans chapter 1 that I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation.
Anasema katika Warumi sura ya kwanza kwamba sionei haya Injili, kwa sababu ni nguvu ya Mungu kwa kuleta wokovu.
You see, everywhere Paul went,
Kila mahali ambapo Paulo alikwenda, ujumbe wake alioupenda, na akaenda Efeso,
he would preach the simple gospel. And he went to Ephesus. And for 2 years, he preached the gospel, the simple gospel.
na kwa miaka 2 alihubiri Injili, Injili rahisi.
Jesus came to the earth.
Yesu alikuja duniani, alikufa msalabani na akafufuka tena katika nguvu.
He died on the cross, and he rose again in power. And that's his message.
Na huo ndio ulikuwa ujumbe wake.
And you see what happens when you preach the gospel.
Unajua nini kinatokea unapohubiri Injili?
When you consistently preach the simple gospel.
Unapohubiri Injili kwa mfululizo,
Well, it tells us.
neno linatuambia, anatuambia kinachotokea.
It tells us what happened. It says that mighty miracles began to take place.
Anasema miujiza ilianza kutokea.
That God began to move in power.
Mungu alianza kutembea katika nguvu.
That the sick were healed.
Wagonjwa wakaponywa.
That the demons left.
Mapepo yakaondoka.
That the dead were raised.
Na wafu wakafufuliwa.
And then something amazing happened.
Alafu kitu cha ajabu kikatokea.
You see, Paul continued
Unajua Paulo aliendelea kuhubiri na kuhubiri, akishirikisha Injili.
preaching and preaching, sharing the gospel. And then something happened.
Alafu kitu fulani kikatokea.
It says this, that all the people, they brought their witchcraft.
Akasema hivi, kwa watu wote, watu walipeleka uchawi wao, wakapeleka hirizi zao
They brought their magic spells and everything they had used to do witchcraft.
na kila kitu ambacho walizoea kukifanya katika uchawi, wakavileta vyote na wakaviweka, wakavichoma moto.
And they brought it together and they lit it on fire. Hallelujah.
Haleluya.
And they said, our God is now Jesus Christ.
Kwa hiyo nasema Yesu, Mungu wetu ni Yesu Kristo.
And this day we follow Jesus.
Na leo hii tunamfuata Yesu.
It says that the amount that they burnt
Anasema kwamba kiasi kile walichochoma
was the equivalent of $5 million US.
ilikuwa ni sawasawa na milioni 5 za dola za Marekani.
I want us to think about this.
Nataka tufikirie hii.
I want us to think about this with Ephesians chapter 3 in mind.
Nataka tufikirie hii katika Waefeso sura ya 3 tukiwa nayo
You see, imagine this in Kigamboni.
Hebu fikiria hii Kigamboni, kama wachawi wote walete vitu vyao vyote na Waislamu wote walete vitu vyao pamoja, alafu waseme leo tunamfuata Yesu Kristo.
If all the witches, they brought everything together. And all the Muslims, they brought everything together. And they said, today, we follow Jesus Christ. Amen.
Amen.
Hallelujah. You see, it's not that difficult.
Hallelujah. Unajua sio ngumu sana, sio mbali sana, haiko mbali, imetokea kwenye Biblia kwamba mtu mmoja akaenda kwenye mji mmoja na akahubiri injili moja kwa imani na akaona mji ukibadilishwa.
It's not that far. It's not too far away. It happened in the Bible. When one man, he went to one city and he preached one gospel with faith, and they saw the city change. This is what burns in my heart.
Hiki ndicho kilichozaliwa ndani yangu.
This is what I have been believing for Kigamboni.
Hiki ndicho ambacho nimekuwa nikiamini kwa Kigamboni.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, your God is able.
Unajua Mungu wenu anaweza.
He's able to do more than you could ask,
Anaweza kufanya zaidi ya mnavyoomba, zaidi ya mnavyowaza
more than you could think, and more than you could even imagine.
au kufikiria.
Amen. You see, the Bible says this.
Amen. Unaona Biblia inasema hivi.
It says that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele.
That means that he does not change.
Inamaanisha kwamba habadiliki.
That means that he's not one thing one day and then different the next.
Inamaanisha kwamba si kitu kimoja siku hii alafu tena awe tofauti siku nyingine.
And so I believe that if Jesus did it in the Bible, that he will do it today.
Kwa hiyo ninaamini kwamba kile Yesu alifanya kwenye Biblia atafanya leo.
If you do what Apostle Paul did, you will see the same things that he saw.
Kama ukifanya kile Paulo alifanya, utaona vitu hivyo hivyo vikitokea.
Amen.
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 Okay. And so, how do I know?
Ninajuaje?
How do I know that this is the same Jesus from the Bible that is working today?
Ninajuaje kwamba huyu ni Yesu yule yule kutoka kwenye Biblia inafanyika leo?
And I want to share a story with you.
Na nataka nikushirikishe habari fulani.
Is this okay?
Ni sawa?
Are you following me?
Unanifuatilia?
Amen.
Amen.
Amen. I want to share a story from Tanzania.
Nataka nikuambie hadithi kutokea Tanzania.
You see, I went through something called the Christ for All Nations Evangelism Boot Camp.
Aliona kwenye kambi ambayo ilikuwa inaitwa Kristo kwa Mataifa Yote, ile inaitwa kambi ya blue.
And we were trained as crusade evangelists
Kwa hiyo walikuwa wakifundishwa kama wainjilisti wa mikutano
by Mwinjilisti Daniel Kolenda.
na mwinjilisti Daniel Kolenda.
But at the end of this training,
Na baada mwishoni mwa haya mafunzo
they took us to Tanzania.
wakatupeleka Tanzania, na nilikuwa Dodoma,
And I was in Dodoma City. And they said, everything you have now learned,
na wakasema kwamba kila mlichojifunza
we want you to go and practice.
tunataka mwende mfanyie kazi.
Go and preach the gospel.
Nendeni mkahubiri Injili, ponyeni wagonjwa na mfufue wafu.
Heal the sick. And even raise the dead. Amen. And so we came to Dodoma City.
Amen. Kwa hiyo tukaja kwenye jiji la Dodoma, na kila siku tuliamka mapema tukatoka kuhubiri Injili.
And every day we were up early and we were out preaching the gospel. And I want to tell you what happened this one special day.
Na nataka nikwambie kilichotokea kwenye hii siku moja maalum.
You see, in the morning, I woke up from sleep and I had a vision.
Unaona, asubuhi niliamka kutoka usingizini na nikawapata maono.
It was this at the end of the second week of being there.
Mwishoni mwa wiki ya pili
And so we were very tired.
nilikuwa nimechoka sana.
We had been working hard.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii, lakini nikaona haya maono.
But I saw this vision. And I was standing at an altar.
Nilikuwa nimesimama madhabahuni
And all around me were Tanzanians.
na kunizunguka mimi walisimama Watanzania na walikuwa wakinitazama.
And they were looking up at me. And then I heard the voice of the Holy Spirit.
Alafu nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu
And he said, tell my people
na ikasema, waambie watu wangu kwamba nawapenda sana.
that I love them so much. And I thought, that's wonderful, Lord.
Alafu nikasema, hii mbona nzuri sana,
Thank you for such a beautiful vision.
asante kwa maono hayo mazuri.
And so I sort of put it on the shelf.
Kwa
I put it on the shelf.
hiyo nikaweka kabatini, alafu karibia nisahau wakati ninaendelea na ile siku.
And I almost forgot about it as I went on about my day. But then it was about 4 or 5 o'clock in the afternoon.
Alafu ilikuwa inakaribia kama saa 10 hivi au 11 jioni,
And we were way out in the villages.
na tulikuwa mbali vijijini,
And we had what we call a gospel truck
na tulikuwa na hii gari inaitwa gari ya Injili Ambayo tulikuwa tukihubiri kutoka kwenye hiyo gari.
that we preach from. And we've been preaching all day long.
Na tulikuwa tukihubiri siku nzima.
I was with a team of 5 evangelists.
Nilikuwa kwenye timu ya wainjilisti watano.
We were preaching, preaching, preaching.
Na tulihubiri, tukahubiri, tukahubiri.
And sometimes there were 3 people there.
Na wakati fulani kulikuwa na watu watatu.
Sometimes there were maybe 15 people there.
Wakati wengine walikuwepo 15.
And sometimes maybe 20 people would say, I want Jesus.
Wakati wengine watu hata 20 wangesema tunamhitaji Yesu.
Hallelujah. It's a wonderful thing.
Amen. Ni nzuri sana.
But it was late in the afternoon.
Kwa hiyo tukawa tumechelewa sana.
And my leader came to me.
Na kiongozi wangu akaja.
He said, we have to do one more today.
Akaniambia kwamba tunatakiwa tufanye tena uinjilisti zaidi.
He said, over that way,
Akasema kwamba kule upande ule
there's a small little village.
kuna kijiji kimoja kidogo.
And I don't think there's very many people there.
Na sijui kama kuna watu wengi sana kule.
But he said, Braidwood,
Lakini akasema Brainwood,
will you go for just the one person?
utaenda hata kwa akiwepo mtu mmoja?
I said, absolutely.
Nikasema kabisa.
Let's go preach the gospel.
Twende tukahubiri Injili.
And so we went.
Kwa hiyo tukaenda.
And we got in our truck.
Na tukaingia kwenye gari yetu.
And we drove to the village.
Tukaenda mpaka kijijini.
There was one main street down the main village.
Na kulikuwa na mtaa mkubwa wa kijiji.
And we turned the music on.
Na tukawasha mziki.
And we turned it up really loud.
Tukawasha kwa sauti kubwa kabisa.
And we drove our truck down the main street,
Alafu tukawa tunapiga ule mziki kwenye gari mtaa mzima.
saying, Njoo, Njoo, Njoo.
Tunasema come, come, come.
Come, come.
Njoo, njoo.
Come to the crusade.
Njoo kwenye mkutano.
Come to the crusade.
Njoo kwenye mkutano.
And then we parked the truck
Alafu tukasimamisha gari kwenye mwisho kabisa wa mtaa.
at the top of the street. And do you know what happened?
Na unajua kilichotokea?
It wasn't a small village at all.
Hakikuwa kijiji kidogo kabisa.
You see, very slowly,
Tukaona taratibu watu wakaanza kuja.
the people started to come. And they came out of every house.
Wakawa wanatokea kwenye kila nyumba.
They came out of the cornfields.
Wakatoka kutoka kwenye mashamba ya mahindi.
And they thought, what is this?
Na nikasema nini hii?
Who are these crazy people?
Hawa watu ni wa namna gani? Wakawa wanasema hawa watu vichaa.
But what they didn't know was that God was about to do a miracle.
Lakini hawakujua kwamba Mungu alikuwa anakaribia kufanya jambo zuri.
And so I went behind the truck.
Kwa hiyo nikaenda.